Mtazamaji, habari ya wakati huu, karibu katika makala maalum inayoonyesha juu ya muhtasari wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM mwaka 2015-2020 na ahadi za Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha Januari 2015 hadi Juni 2020, hususan katika manispaa ya Ilala. Wilaya hii inapakana na wilaya ya Kinondoni upande wa kaskazini, wilaya ya Ubungo upande wa kaskazini magharibi na mkoa wa Pwani upande wa magharibi. Wilaya hii pia inapakana na Temeke upande wa kusini na wilaya ya Kigamboni upande wa kusini mashariki. Aidha, kwa upande wa mashariki inapakana na bahari ya Hindi na ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita za mraba zipatazo 10. Wilaya ya Ilala ina tarafa tatu, kata 36 na mitaa 159. Wilaya hii ikiwa na majimbo ya uchaguzi matatu ambayo ni jimbo la Ilala lenye kata 10 na mitaa 34, jimbo la Ukonga lenye kata 13 na mitaa 71 na jimbo la Segerea lenye kata 13 na mitaa 60. Manispaa ya Ilala kwa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwezi Agosti mwaka 2012 ilitajwa kuwa na jumla ya watu milioni 1.2 wakiwemo wanaume zaidi ya 500,000 na wanawake zaidi ya 600,000, ambapo kwa sasa manispaa ya Ilala kuna ongezeko la watu asilimia 5.6 kwa wilaya hii ikikadiriwa kuwa na wakazi wapatao zaidi ya milioni 1,600,000.
Manispaa hii ukizungumzia ina miundombinu mingi, tukianza na upande wa burudani, mechi timu kubwa hizi za Simba na Yanga zote makao makuu yake yako manispaa ya Ilala. Lakini pia Terminal 3, uwanja ule wa Terminal 3 ambao mnaofahamu umejenga uwanja wa kisasa kabisa ambao umejengwa na wenyewe huko manispaa ya Ilala. Lakini pia kama mnavyofahamu kuna eneo linaitwa station, hii barabara kubwa ya reli, nazungumzia SGR ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma na Mwanza na Tabora. Inaanzia station ambayo na yenyewe iko kama unapoenda sasa hivi kuna madaraja makubwa ambayo sasa hivi treni inapita juu, itakuwa inapita juu, na yote kwa asilimia kubwa iko manispaa ya Ilala. Kwa hiyo manispaa ya Ilala inaundwa na mambo, lakini pia hata daraja la Tanzanite ambalo liko pale Salenda linaunganisha kati ya manispaa yetu ya Ilala pia na manispaa hii ya Kinondoni. Lakini pia ukienda daraja la Mfugale na lenyewe linaunganisha kati ya sisi manispaa ya Ilala na Temeke. Kwa hiyo ni infrastructure kubwa. Kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli ametuletea miradi mingi mikubwa. Ukianza na masuala ya afya, tunayo mradi mkubwa wa hospitali ya Kivule ambayo hii sasa itakuwa ni Center of Excellence, kituo cha utabibu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wenzetu wale ambao watakuwa na bima za afya. Bima zote za afya zitakuwa zinaruhusiwa, lakini pia na wenzetu wale ambao watakuwa na fedha kidogo. Kwa hiyo tunatengeneza jengo kubwa la ghorofa kwenda juu ambalo huduma zote za kisasa zitakuwemo. Tunataka kutengeneza Center of Excellence kwa mtu ambaye ana matatizo yote yale ya ugonjwa, basi tutaweka madaktari bingwa wa kila aina ili kwa kweli wananchi wetu wa manispaa ya Ilala waweze kupata huduma na hatimaye waweze kutekeleza ule moto wa Mheshimiwa Rais kwamba hapa kazi tu, maana mtu huwezi kufanya kazi kama wewe ni mgonjwa.
Mimi naitwa Dr. Tobias Nyamboto. Ni daktari wa mfawidhi wa hospitali ya Kivule, hospitali ya wilaya Ilala Kivule. Hiyo hospitali iko katika manispaa ya Ilala. Tumeanza kazi hapa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020. Huduma ambazo zinapatikana kwenye hospitali hii ni OPD, huduma ya maabara, vipimo yani, huduma ya madawa, huduma ya mama na watoto, pamoja na maternity, yani kuzalisha kwa kina mama wajawazito. Toka tumeanza kazi takriban watu 1500 wameshatibiwa katika hospitali hii, ikiwa ina maana kwamba tunafanya huduma masaa 24 usiku na mchana, na akina mama waliokwisha jifungua ni zaidi ya 54. Pia katika huduma hizi ni huduma ya uchangiaji inaendelea, uchangiaji unakuwa mzuri. Kwa wale wanaotibiwa wanachangia gharama na huduma inaendelea vizuri. Pia kwa upande wa bima ya afya Tayari tumeshapeleka maombi yetu katika ofisi za bima ya afya kwa ajili ya kupatiwa ruhusa ya kuanza kuwatibu. Kwa hiyo tunasubiri registration. Kwa kweli watu wanaozunguka eneo hili wanafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni matarajio yao. Kabla ya hii hospitali walikuwa wanakwenda kutibiwa mbali kidogo. Kwa mfano wengine walikuwa wanaenda Amana, wengine walikuwa wanaenda Chanika. Lakini baada ya hospitali hii kuwekwa hapa, watu wengi wamefurahia na wameitikia mwito wa kuja kutibiwa katika hospitali yetu hii.
Kwa jina mimi naitwa Naomi Juma. Tunashukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kutuwekea karibu hospitali. Kwa sisi wamama wajawazito ametusaidia sana, hata licha ya mama wajawazito, hata kwa huduma zingine pia. Mfano kama sasa hivi najisikia vibaya, na maana ilikuwa inahitajika niende Amana, lakini sasa hivi nimekuja hapa na uhakika nitapata hizo tiba. Na nashukuru sana, Mungu amhitaji, yaani tuzidi kumwombea awe na maisha marefu tofauti na hapo, na tunamwombea sana.
Ufunguzi wa hospitali ile imesaidia sana sasa watu ambao walikuwa wanapata shida kutoka maeneo ya Kivule, maeneo ya Kisarawe jirani kabisa na Kivule, wanapata huduma Kivule badala ya kuja katikati hospitali ya Amana au kwenda mahali pengine umbali, kwa sababu ukizungumzia Dar es Salaam kuna misongamano, lakini pia gharama za usafiri. Unakuta mama mjamzito, mgonjwa, kukodi gari kutoka maeneo ya Kivule kumleta katikati ya mji ni gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta hiyo gharama sasa hivi imepungua, lakini pia na muda unaweza kuchukua masaa mawili kutoka Kivule kuja katikati ya mji, lakini mtu anapoenda Kivule pale anaweza kuchukua dakika 5, dakika 10, anaweza kwa bodaboda, anaweza kwenda kwa baskeli, anaweza kutembea kwa miguu. Kwa hiyo tumempunguzia mwananchi wetu wa Kivule zile gharama nyingi.
Kwa jina naitwa Alphonse Msafiri, ni mkazi wa kata ya Kivule. Kata ya Kivule ndipo ilipo hospitali ya wilaya ya Ilala ambayo imejengwa upya. Kwa ujumla wakazi wote pamoja na mimi mwenyewe tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya 5 kutujengea hospitali ambayo itatusaidia sana sisi na wakazi kwa ujumla katika kupata matibabu. Awali wananchi na wakazi wa eneo lile walikuwa wanatoka umbali mrefu kufuata hospitali ya wilaya ikiwa ni Amana, ni kilomita nyingi. Kwa sasa hivi tunaishukuru sana, hasa tunamshukuru Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutujengea hiyo hospitali. Kwa kweli na wananchi wanashukuru na tupo tayari kumsapoti kuhusu huduma katika hiyo hospitali mpya. Kwa kweli huduma zimeboreshwa vizuri sana, kunao madaktari wa kutosha, kunazo dawa za kutosha na wananchi wanafurahia hiyo huduma kwa sababu tayari wameshasogezewa hiyo huduma, kwa maana kwamba walikuwa wanapata shida kusafiri kwenda kufuata matibabu mbali.
Tunacho kituo kipya cha afya cha Buguruni kwa Mnyamani ambacho tulipata milioni 500. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi. Kwa kweli Rais Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa wanyonge. Ameweza kutoa fedha nyingi katika manispaa yetu kama nilivyoanza kusema. Tunacho kituo cha Mnyamani,
Naitwa Dr. Mary Chande Kilowoko, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Buguruni. Kituo cha afya cha Buguruni ni kituo cha serikali ambako kiko katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kituo hichi ni miongoni mwa vituo ambavyo vilibahatika kupata fedha kutoka serikali kuu katika mwaka wa fedha 2018-2019 kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya upanuzi wa kituo. Na fedha hizi zimesaidia kujenga majengo na kufanya ukarabati wa miundombinu katika kituo chetu. Tumejenga jengo la upasuaji, jengo la wazazi, jengo la huduma ya mionzi na ultrasound, jengo la ufuaji, lakini vile vile tumejenga sehemu ya kupitia wagonjwa, tunasema walking corridor au walkway, pamoja na ukarabati wa miundombinu ya maji taka. Lakini vile vile kituo kilifanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka own source, kwa maana hela za mapato ya ndani za halmashauri, ambazo na zenyewe zimesaidia kituo kwa kujenga jengo la baba, mama na mtoto, lakini vile vile imetusaidia kununua vifaa tiba kwa ajili ya majengo mapya ambayo tuliyajenga, na mpaka sasa tumeshaanza kufanya kazi na majengo yote yanafanya kazi.
lakini pia tunajenga hospitali mpya ya kisasa. Ukienda pale Mzinga sasa hivi tunajenga kituo cha afya cha gorofa. Ukienda Lubakaya tunajenga zahanati.
Ukienda maeneo ya Ulongoni, Bangulo tunajenga zahanati. Kwa hiyo zahanati nyingi zinajengwa. Ukienda maeneo zile zahanati za zamani zenyewe tumeweza kuboresha miundombinu yake ili kuhakikisha kwamba inatoa huduma za upasuaji kwa kina mama na hatimaye kuwahudumia wananchi wetu wa manispaa ya Ilala. Lakini pia tunalo soko la kisasa kabisa, soko la Kisutu ambalo na lenyewe linaelekea kukamilika. Sasa hivi liko karibu 70% 80%. Kwa hiyo na lenyewe litakamilika. Na soko hili tumepata, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata hapo zaidi ya bilioni 13.4 ambazo kwa kweli zitatusaidia kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo la kisasa, na takribani wafanyabiashara zaidi ya 1000 na kitu watakuwa wanahudumu hapo. Na unapozungumzia wafanyabiashara 1000 ina maana na wategemezi zaidi ya 5,000 3,000 ambao wanategemea daily, kwa sababu unazungumzia kuna wengine wataleta nyanya, wengine watakuja kununua, wengine wanapeta. Kwa hiyo ni kazi nyingi ambazo zinafanyika pale, wanaleta samaki, vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika.
Jina naitwa Laurent Magari, ni makamu mwenyekiti wa soko la Kisutu, Dar es Salaam. Historia ya soko la Kisutu, soko ile la zamani lilibeba wafanyabiashara 373 na soko ambalo limejengwa katika miradi ya serikali litaingiza wafanyabiashara wasiopungua 1500 kwa idara tofauti za madaraja ya kibiashara, ikiwa na pamoja na parkingi na shughuli zingine ambazo pia zitakuwepo katika soko la kisasa la Kisutu. Kwa ni soko la gorofa, lakini kikubwa kabisa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye ameona kwamba Watanzania wana uhitaji wa kuwa na sehemu ya kufanya shughuli za kibiashara. Na hili ni jambo la kumshukuru kwamba ni rais aliyoonyesha kwamba nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini pia tushukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala na timu yake wakishirikiana kuhakikisha kwamba hata wakati tunapisha ujenzi wa soko la kisasa wametutengenezea mazingira mazuri sisi wafanyabiashara katika soko la muda, kwamba tuendelee na maisha ya biashara huku tunasubiri ujenzi ukamilike wa soko la kisasa. Na hatua iliyokwenda ni nzuri katika jengo jipya la kisasa. Kwa hiyo naamini kwamba wakati viongozi wanafuatilia, wakati wowote tutarudi kwenye jengo jipya la kisasa, soko la Kisutu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko la Kisutu tunashukuru sana kwa serikali yetu sikivu, ambaye serikali inayotizama wafanyabiashara wenye kipato cha chini.
Mimi kwa majina naitwa Meli Lazaro, ni mfanyabiashara wa soko la Kisutu. Nashughulika na biashara ndogo ndogo, biashara ya nafaka na biashara ya matunda na biashara zingine. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya awamu ya 5. Iko vizuri na tunaiombea Mwenyezi Mungu aendelee kuipa hekima na maarifa, kwa sababu inatujali sana wafanyabiashara na inatujali Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza kabisa mimi natoa shukrani sana kwa serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Imetujali, imetujengea soko zuri kama hivi unavyoona, nafanya biashara kwa uhuru, sibuguziwi. Ni soko zuri kwa kweli, na kila mtu akiingia hapa anapenda, anafurahi. Si hapa tu, bado inaendelea kutujali. Wametujengea soko lingine la kisasa. Muda si mrefu nadhani tutatoka hapa, tutahamia soko jingine jipya zuri la kisasa ambao yani tutajisikia kwamba tuko sokoni.
Kwa hiyo tunapozungumzia soko hili unazungumzia ajira ya watu wengi, ambao sasa unapozungumzia uchumi wa kati, ina maana ajira hizi zinazopatikana ndio ambazo zinasababisha sasa kipato cha Mtanzania kiweze kukua. Lakini unapozungumzia masuala ya machinjio, tunao machinjio ya kisasa ambayo na yenyewe tunaijenga kwa bilioni 12.5, iko katika hatua za mwisho, na yenyewe pia kama unavyofahamu machinjio tuna wafanyabiashara zaidi ya 3,000 ambao na wenyewe watapata ajira.
Hii ni machinjio kubwa sana Tanzania, Na ni machinjio kubwa sana Afrika. Kwa Afrika hakuna machinjio kubwa kama hii. Hii ni ya kwanza, lakini pia napenda kusema kidunia, hii ni machinjio ya pili. Na machinjio ya kwanza hii inapatikana Marekani yenye ukubwa kama huu, na pia machinjio hii ni machinjio ya kisasa. Nasema kwa ukubwa, sisemi kwa ukubwa tu, pia kwa muonekano na mfumo wa machinjio inavyojengwa ni machinjio ya kisasa. Hata ukiangalia ramani ya machinjio yenyewe inakubalika na inakubalika katika Umoja wa Mataifa, tukisema kwamba sisi kama sisi wakaguzi wa nyama wa machinjio hii ya Vingunguti, tunaishukuru serikali kwa kusema kuwa sasa hapa tutaanza kusafirisha pia hata nyama kupeleka nje ya nchi, kwa sababu tulikuwa hatuna machinjio ya kujivunia kama hii. Tulikuwa na machinjio ya Dodoma, machinjio ya Arusha, machinjio ya Mwanza, lakini haijaweza kufikia vigezo kama ilivyo hii machinjio hii ya hapa. Hivyo basi tunaishukuru serikali kwamba tutaweza kusafirisha hata nyama kupeleka nje ya nchi. Kwa mfano, kwa sasa tunasafirisha ng'ombe wazima kupeleka Komoro, visiwa vya Komoro. Hivyo basi hatutaweza tena kusafirisha hizo product. Ina maana tutasafirisha product kama nyama. Nyama zitaprocessiwa hapa, tutaziweka kwenye grade ya kwanza, grade ya pili, tutapeleka nchi yoyote ile ambayo tayari itakuwa tayari kupokea nyama yetu kutoka Tanzania, kwa sababu tunajivunia kwa machinjio tulionayo, machinjio ya kisasa.
Naitwa ndugu Mohamed Maneno Abdalla, mkazi wa Vingunguti Machinjioni. Machinjio ya kisasa sisi kwetu imeleta faraja kubwa. Tutakula nyama safi, mazingira yako safi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Tunazo fursa mbalimbali pale ambazo zinaweza kufanyika. Kuna watu ambao wamezoea kuuza nyama, kununua nyama na kwenda kuuza. Hiyo ni biashara ambayo bado inaendelea. Lakini pia kuna by product zinazotokana na ng'ombe, kwa mfano viwanda vya ngozi, kuna viwanda vya kwato, unaweza kuchukua hizo kwato, pembe, unaweza kuchukua mifupa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo damu, kwa mfano damu, sasa hivi kuna watu wanatengeneza chakula cha mifupa. Kwa hiyo ni biashara ambazo zipo. Kuna watu sasa hivi wanachukua hizo makanyagio kwa ajili ya kutengeneza supu.
Na napenda nikwambie, ng'ombe kama ng'ombe alivyo, hii product ya ng'ombe hakuna kinachotupwa, vyote ni kazi. Ukiangalia kwato zinatengeneza visikizo, vinatengeneza vipuli vingine vya kawaida, vidani vya akina mama. Ukiangalia tunasema tunatoa kile kinyesi kinachotoka kwenye matumbo, tayari ni mbolea, ni product ya mashamba. Ukiangalia ngozi ndio tunapata viatu, kila kitu. Damu inatengeneza vyakula vya kuku, kuku wanapata protein, vitamin, minerals wanapata kule kutoka kwenye damu, na bado sisi pia tunatumia ile nyama. Ukiangalia kichwa chenyewe, ukiangalia zile mifupa pia ni product ya wanyama wengine kama ndege, ndege kama wanaweza, ndege wanakula ile mifupa, inasagwa inakuwa ni chakula cha kama vile kuku wa mayai.
Ama hakika yapo mengi ya kujivunia, na si tu kujivunia bali kujifunza pia jinsi utekelezaji wa mambo ulivyofanyika, lakini pia jinsi wananchi walivyokuwa na moyo wa dhati wa ulipaji wa kodi kwa nchi yao.
Lakini Manispaa ya Ilala kama nilivyosema, yenyewe ibara ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020, tukiangalia kwenye sekta ya fedha, ibara ya 20C inazungumzia masuala ya ukusanyaji wa mapato na kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kuongeza vyanzo vipya vya mapato na kupanua wigo wa walipa kodi ili kuongeza uwezo wa serikali kugharamia huduma za kijamii na kiuchumi. Kwa Manispaa ya Ilala tumejitahidi kwa miaka miwili mfululizo tumeweza kukusanya kwa 100% na zaidi. Mwaka 2018-19 malengo yetu ilikuwa ni kukusanya bilioni 56, lakini tulikusanya zaidi ya bilioni 58, sawa sawa na 102%. Mwaka huu ambao tunaumaliza ilikuwa 2019 hadi 2020 tumekusanya, tulikuwa na mategemeo ya kukusanya bilioni 57, lakini mpaka tunamaliza Juni tumekusanya zaidi ya bilioni 58 sawa na 103%.
Binafsi naomba nikupongeze sana mkurugenzi wa manispaa ya Ilala sana. Nikupongeze kwa mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, niliagiza uongeze ukusanyaji wa mapato. Na unakumbuka mkurugenzi wewe, nilikwambia tukiwa Korogwe wakati tumemaliza ujenzi wa stendi ya Korogwe. Nikamwambia katika wakurugenzi wazuri wewe ni mkurugenzi mzuri. Umetoka kule Korogwe umeletwa katika manispaa kubwa, manispaa ya Ilala.
Na nimpongeze mkurugenzi huyu kwa sababu Ilala mwanzo ilikuwa haikusanyi mapato kama anavyokusanya sasa hivi. Leo hii Ilala ndo manispaa ya kwanza kwa pato ghafi nchi nzima. Kwa hiyo ni faraja kubwa mkurugenzi. Sifa ile ya kutolewa Korogwe, Mheshimiwa Rais alivyompendeza kutoa Korogwe kuja hapa hajakosea. Lakini kupongeze maagizo yote niliyoyatoa na kuyafuatilia yote, naona yote yanatekelezeka. Maeneo mbalimbali, tukianzia kituo cha afya cha kwa Mnyamani, maeneo mbalimbali tulikopita, soko la Kisutu, tukija hapa machinjio juzi juzi tulipita pale, kila maeneo umetekeleza. Kwa hiyo ukiona mkurugenzi unapewa maelekezo unaenda kutekeleza, wewe ni mkurugenzi mzuri. Kwa hiyo nikusifu sana katika hili. Sana sana. Sijui kama utapanda hapo utaenda wapi, lakini nikusifu kwa hili. Umejitahidi. Watu wanasema mnyonge mnyongeni, na siku hizi anyongwi mtu. Sawa? Mpe mtu haki yake kabla hujamnyonga. Maana ukimnyonga hatofainika na fursa yake. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa ya Ilala nikupongeze sana.
Kwa hiyo unakuta kwa kweli tumejitahidi, tumetengeneza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha hizi, na fedha hizi nyingi tumezitumia sasa kwa ujenzi wa mambo mbalimbali. Kwa mfano tumejenga vyumba vya madarasa zaidi ya 100. Ufaulu wa wanafunzi wa shule za sekondari kwa mwaka huu ilikuwa ni watoto karibu 23,000. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa vyumba karibu 100 plus, na vyumba vyote hivyo tumevijenga na tumehakikisha kwamba wanafunzi wote waliofaulu wamepata nafasi ya kusoma sekondari. Lakini pia wanafunzi hawa walikuwa na uhaba wa madawati, tumeweza kutenga fedha kwa ajili ya kununua madawati. Lakini kipindi hicho hicho tumeweza kuanzisha kufungua shule mpya 6. Hizi ni shule mpya ambazo zina miundombinu ya kila kitu. Kwa hiyo ambapo wanafunzi sasa wengi tumewapunguza kutoka kwenye baadhi ya shule zenye misongamano, tumewapeleka. Lakini pia zamani kulikuwa na tendency ya wanafunzi walikuwa wanatoka katikati ya mji maeneo ya Buguruni wanaenda kusoma mbali maeneo ya Chanika, maeneo ya Mvuti, maeneo ya Mbondole. Lakini sasa hivi tumejitahidi hapo hapo Buguruni tumejenga shule mpya ambayo inaitwa Buguruni Moto, Buguruni mpya ambayo ina uwezo pia wa kuchukua wanafunzi. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wa Buguruni tena hawaendi tena kule walikokuwa wanapanda malori, wanapanda mabasi na wanachelewa na hatimaye ufaulu unashuka. Lakini pia maeneo ya Minazi Mirefu na yenyewe eneo la Ukonga tulikuwa na tatizo pia, wanafunzi wanapelekwa mbali na penyewe tumeanzisha shule mpya ya sekondari. Lakini pia kuna Kinyerezi, tumejenga Kinyerezi ya annex. Watoto kwa hiyo walikuwa wanatoka Kinyerezi kwenda maeneo mengine kwa sababu ufinyu wa vyumba vya madarasa pia na shule. Tumejenga shule mpya. Lakini pia Bonyokwa na penyewe tumejenga shule mpya ya sekondari ambayo hiyo sekondari imesaidia sasa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakwenda sekondari na hatimaye wanapata nafasi za kusoma. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na shule za sekondari. Kuna shule za sekondari sasa hivi, kuna baadhi ya kata zina shule za sekondari mbili. Kama unavyofahamu Dar es Salaam kuna mlundikano wa wanafunzi wengi, tuna wanafunzi wengi kabisa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejitahidi kwamba kuhakikisha kwamba shule hizi za sekondari tunajenga kwanza, tunaongeza vyumba vya madarasa, lakini wakati huo tunajenga shule nyingi. Na maeneo ya katikati hapa tulikuwa na tatizo kidogo la ardhi, lakini tumeanza sasa hivi kujenga madarasa ya magorofa. Ukienda Kasulu pale sasa hivi tunajenga vyumba 20, itakuwa ni gorofa 4 kwenda juu. Lakini ukienda maeneo hapa ya katikati gerezani hapa tunajenga na yenyewe magorofa, tunajenga gorofa 3 kwenda juu. Tunahakikisha kwamba vyumba 16 vinajengwa. Na yenyewe Tabata Kimanga tunajenga gorofa kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo ina ufinyu wa ardhi tunajenga magorofa kuhakikisha kwamba tuna accommodate wanafunzi wote. Lakini kwa shule za msingi na zenyewe zile ambazo zilikuwa na shida sana ya maeneo, tumenunua eneo, kwa mfano Guruka Kwalala tumenunua eneo la Mwananchi, tumejenga shule mpya ya msingi ambayo itaendelea kuchukua wanafunzi. Kuna eneo la Kibadeni tumenunua eneo kwa ajili ya kujenga. Kibadeni ametupa eneo kule maeneo ya Nzasa tunajenga shule mpya ya msingi. Kwa hiyo tunazo shule mpya za msingi ambazo zimejengwa.
Mimi naitwa Mwalimu Elizabeth Thomas, afisa elimu msingi Manispaa ya Ilala. Kitu ambacho kimefanyika katika shule ya Gongo la Mboto Jaika na shule ya Mwangaza ni kwamba shule hizi katika kata ya Gongo la Mboto tunazo shule tatu ambazo ziko sehemu moja, ambayo ni Gongo la Mboto Jaika, Mwangaza na Maarifa. Katika shule hizi zote tukijumlisha watoto walioko wako mahali hapa tuna watoto 4700.
Kila mmoja ana 1000 na kitu. Hivyo basi siku Mheshimiwa Waziri alipokuwa anafanya ziara akapita katika shule hii na kuliona ili la msongamano wa wanafunzi katika madarasa, ndipo alipoweza kuzungumza na wanafunzi akawauliza shida yao, nao wakatamka kwamba wanahitaji madarasa. Ndipo Mheshimiwa Waziri akaamua kutoa ahadi ikiwa kwa shule ya Gongo la Mboto Jaika tujenge madarasa 4, shule ya Mwangaza tujenge madarasa 2. Na agizo hilo mkurugenzi amelitekeleza, hivyo madarasa hayo yamekamilika.
Mfano tukiangalia kwenye takwimu hapa inaonekana kwenye swala la elimu ya msingi tumeweza kufungua shule mpya kwa kipindi cha miaka 5. Tunazo wakati Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani tulikuwa na idadi ya shule za msingi zilikuwa 86 mwaka 2016, lakini tumeongeza sasa hivi shule za msingi zimefikia shule 120, sawa na ongezeko la asilimia almost 66. Idadi ya shule za msingi imeongezeka kutoka shule 111 mwaka 2015 hadi shule 122. Ni wastani wa shule almost shule 11 mpya zimeweza kufunguliwa na shule hizi zinaweza kuchukua wanafunzi. Lakini pia tumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa swala la elimu bure. Manispaa ya Ilala imekuwa inapata fedha kila mwezi kwa ajili ya utekelezaji wa elimu bure. Sasa hivi wanafunzi wote wanasoma bure kuanzia shule za msingi hadi kidato cha 4. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, tulikuwa na tatizo la mabweni pale Jangwani na yenyewe ameweza kutupa fedha kuhakikisha kwamba tunajenga mabweni mawili ya wasichana na mabweni hayo yamekamilika, na nimshukuru sana, ni majengo ya kisasa. Wanafunzi wale ambao sasa kwa na wanafunzi wengi wa Jangwani walikuwa wanakaa day na isababisha ufaulu kushuka, lakini sasa hivi tumewajengea mabweni mapya mawili. Kwa kweli mabweni yale yatakuwa yamesaidia sana na atakuwa mkombozi sana kwa ajili ya wanafunzi hawa wa kike na hatimaye kufaulu masomo yao. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na fedha hizo zinakuja zinasaidia katika masuala ya capitation, zinasaidia katika masuala ya uendeshaji.
Kwa jina naitwa Ali Dilunga, ni mkazi wa Vingunguti Miembeni. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule ya sekondari. Watoto wetu walikuwa wanasoma umbali mrefu kiasi kwamba yani tulikuwa tunapata tabu kuhusu hasa swala la nauli. Kwa hiyo tunamshukuru tena sana kwa kutuletea shule ya sekondari na watoto wetu wanasoma karibu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka elimu bure. Kwa kweli hata mtu ambaye yule alikuwa hana uwezo anapata elimu. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru tena sana sana. Tumpe miaka 5 mingine tuangalie atutendee makubwa zaidi.
Lakini pia ukizungumzia masuala ya maji, tumeshirikiana na wenzetu wa DAWASA. Maji sasa hivi yamekuwa ya kutosha, maeneo mengi sasa hivi yanapata maji, maeneo ya pembezoni tumeshirikiana na wenzetu wa DAWASA. Sisi Manispaa ya Ilala maeneo ambayo tulikuwa tunaona yana shida tumechimba visima virefu. Kwa mfano ukienda maeneo ya katikati haya tumechimba visima virefu ambavyo vinasaidia. Bahati nzuri wakati sasa tuna iliyoanzishwa hii wakala wa maji vijijini, ile miradi mingi ya maji tumeihamishia kwa wenzetu wa DAWASA ambao sasa hivi wanahangaika nayo. Lakini DAWASA sasa hivi wana mradi mkubwa ambao wanajenga tenki kubwa pale Pugu, na hilo tenki kubwa litasaidia sasa kusambaza maji maeneo mbalimbali. Nizungumzie sekta ya biashara. Katika masuala ya sekta ya biashara, sisi Manispaa ya Ilala tumeweza kushirikiana na makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafungua viwanda vikubwa ambavyo viwanda hivi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tumeweza kufungua viwanda zaidi ya 100 ambavyo viwanda hivi vimesaidia kabisa katika kuongeza masuala ya ajira. Lakini sisi kwa kushirikiana na zile 10% ambazo tunazitoa kila mwaka, sisi Manispaa ya Ilala tunatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya 10%. Mwaka jana tulitoa zaidi ya bilioni 3.7 na mwaka huu tumetoa zaidi ya bilioni 4. Ukizijumlisha unapata zaidi ya bilioni 7 zaidi ya bilioni 8 hivi au bilioni 7.9. Ni fedha nyingi ambazo tumeshirikiana na wakina mama, vijana na wenye ulemavu kuhakikisha kwamba wengine wameanzisha viwanda vidogo vidogo.
Kwa jina naitwa Henry Chacha, ni mkurugenzi wa Disabled and General Engineering au kwa kifupi DAGE. DAGE ni kikundi cha walemavu kilichoanzishwa tangu mwaka 1977 Kikiwa kinashughulika na utengenezaji wa vifaa vya watu wenye ulemavu pekee kama baskeli pamoja na magongo. Lakini kwa kutambua umuhimu na uhitaji wa watu wenye ulemavu tukapanua shughuli. Sasa hivi tunatengeneza pamoja na vitu vya walemavu, pia tunatengeneza mashine mbalimbali. Tulipata mkopo kutoka Manispaa ya Ilala mwaka jana wa shilingi milioni 40 ambao umetusaidia kuondoa tatizo la kutokuwa na mtaji. Awali kabla hatujapata mtaji wa mkopo kutoka Manispaa ya Ilala, tulikuwa tunalazimika kuwaomba wateja wetu malipo ya awali, jambo ambalo lilileta ugumu kwa kuna wengine walikuwa hakubali kulipa kutokana na dhana ya watu wengi kwamba watu wenye ulemavu wao walipi mikopo, na watu wenye ulemavu mara nyingi kuwakopesha na kuwa ni aibu kuwashtaki. Sasa kwa kuondoa changamoto hiyo, Manispaa ya Ilala akatupa mkopo ambao umetusaidia kwa kiasi kikubwa kuleta mtengamao, kwa sababu sasa tunaweza tukafanya kazi yoyote bila kuomba malipo ya awali. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa kweli wametusaidia sana. Ile 2% ambayo tulikuwa tuipati, tunaamini kwamba tunaipata kwa juhudi za serikali.
Mimi naitwa Juma Aladini Ali, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mangumi. Chetu cha Mangumi kinajishughulisha na furniture pamoja na mapambo na vitu vingi, decoration. Kwa hiyo tunachukua oda nyingi za milango, madirisha, makabati, madawati, vitanda vya sofa na makochi ya design tofauti tofauti na kufanya repair, yani vitu vingi ambao kwenye utandawazi wa furniture tunafanya. Nashukuru serikali kwa kutuweza kutupatia mkopo, na sisi kama sisi vijana tuna uwezo wa kujiendeleza na kutumia fursa hii ya kuweza kupata huo mkopo tulioupata kuweza kujitanua kiuchumi na kuweza kuleta ajira kwa vijana wenzetu ambao hawajafanikiwa kupata ajira na wale ambao hawajaweza kufanikiwa kupata ujuzi pia tunaweza kuwasaidia kupata ujuzi kwa kutumia njia ya kuwafundisha na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu hii kuweza kutusaidia huu mkopo, una manufaa sana kwetu na utatusaidia sana.
Na kwa upande wa vijana, vijana hatukuwasahau. Vijana tumeweza kuwapa, vijana wengi wanapenda sana kupiga debe, masuala ya uendeshaji wa bodaboda. Tumetoa bodaboda kwa ajili ya vijana zaidi ya 100, lakini pia tumetoa bajaji zaidi ya 100 pia kwa ajili ya hawa vijana. Lakini kwa upande wa walemavu na wenyewe tumeweza kuwapa bajaji zaidi ya 100. Ukienda hapo feri sasa hivi utakuta bajaji nyingi za walemavu wanatoka maeneo ya feri kwenda katikati ya mji Kariakoo. Kwa hiyo walemavu wale ambao tulikuwa tunafikiria kwamba wawe barabarani wanaombaomba, na tumepitisha sheria ya kuondoa huko barabarani, sasa hivi tumewapa ajira na wenyewe sasa hivi wanathamanika, wanathamani sasa hivi wanapata fedha za kutosha, wanaweza kujikimu, sio ombaomba sasa hivi, kwa sababu mtu anaendesha bodaboda hiyo hiyo bajaji, anaendesha bajaji yake, anaweza kupata fedha, kwa sababu ameniambia ukiacha zile fedha ambazo wana kusanya kwa manispaa kwa siku mtu hawezi kukosa zaidi ya shilingi 35,000 40,000. Ukitoa marejesho ya manispaa shilingi 20,000, anabakia na wastani wa shilingi 15,000 20,000 kwa siku. Ukipiga mahesabu kwa mwezi mzima, huyu mlemavu au kijana ana uhakika wa kupata zaidi ya 500,000 ambao ni sawasawa na mshahara. Kwa hiyo at the end of the day, tena ndani ya mwaka mmoja na nusu atakuwa amemaliza kulipa hizo fedha manispaa. Kwa hiyo hii bajaji sasa inakuwa ni ya kwake.
Kwa jina mimi naitwa Zaharani Selemani Mwenemti, ni mwenyekiti wa kikundi cha walemavu cha River Valley Disabled Group, ambao mwaka jana kipindi kama hiki tulibahatika kupata mkopo kwa kupitia manispaa yetu ya Ilala, kwa kupitia kata yetu ya Buguruni. Ningeweza kusema au kumshukuru Mheshimiwa Rais, tena tunamshukuru sana kupita kiasi sisi watu wenye ulemavu kwa kupata fursa hizi za kupata mikopo ambayo malipo yake tunalipa kwa bei nafuu zaidi. Ametuwezesha, maana awali ya nyuma huko watu wenye ulemavu riziki zetu nyingi zinapatikana katika taa kwa kuomba wenzetu kidogo ambao tutuzidi masuala ya kipato. Pindi wanapopita kuelekea makwao au katika makazi yao, maofisi yao, ni kukaa katika jua kali kwenda kuomba watu watusaidie kipato kwa jina sisi nafsi zetu pamoja na ndugu zetu kupata kula. Kwa hiyo heshima ya kwanza na shukrani ya kwanza kabisa nimpatie Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais tunamwahidi kabisa Pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile kabisa. Watu wenye ulemavu tuko naye pamoja.
Lakini pia tumeweza kutoa magari makubwa, tumetoa coaster kwa ajili ya vijana, lakini pia tumetoa lori kwa ajili ya vijana. Hii kwa kweli ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba badala ya vijana kukaa kwenye mitaa kucheza pool, waweze kujiajiri wao wenyewe. Na baadhi ya mikakati ambayo tumeipanga, tulikuwa sisi tumekaa kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha, lakini pia tumekaa kwenye vikao vya CMT management, tukaangalia mianya yote ile ambayo ilikuwa inatumika kuhakikisha kwamba luzi kunakuwa na mianya ile ambayo ilikuwa inasababisha mapato yasiweze kukusanywa, tukaiziba ile mianya. Na niseme tumekuwa wakali kidogo, tumekuwa wakali kidogo kuhakikisha kwamba mtu yoyote aliyekuwa anacheza na masuala ya mapato tulikuwa tunamchukulia hatua, lakini pia tumewahamasisha wananchi, wameelewa, na kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais kwamba na mwenyewe ameplay part kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata somo, sababu wanajua zamani walikuwa wanaona wanakusanya fedha zao, walikuwa hawaoni matumizi yake, lakini sasa hivi wamekuwa wanaona kwamba fedha tunazikusanya baadaye tunaenda kuzitumia katika matumizi yao. Lakini pia kwenye miradi mikubwa SGR, miradi ya ndege, miradi ya maji, miradi ya huduma za afya, miradi ya barabara. Kwa hiyo wananchi wanaona sasa kwamba kweli fedha zetu hizi tunazozikusanya zinatoa matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo sisi Manispaa ya Ilala tumejitahidi, tumeweza kukusanya zaidi ya 102%, lakini pia zaidi ya 102%. Kama mwaka jana tulikuwa na 102%, mwaka huu tumepanda kidogo, tumekusanya kwa 103%. Lakini pia tumeendelea kwa miaka mitano mfululizo kupata hati safi. Hii inaonekana kwamba fedha zile tunazozikusanya tumekuwa tukizipeleka kwenye miradi ile ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo. Lakini pia tumejitahidi kuweka mji wetu wa Ilala kuwa safi. Tumekuwa tunapanda miti, tumekuwa tunafanya usafi kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali. Lakini sisi Manispaa ya Ilala tunayo magari mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kufanya usafi. Tumenunua magari makubwa mawili kompakta, na mwaka huu tumeweka kwenye bajeti pia tutanunua magari makubwa, na magari haya yamekuwa msaada mkubwa kwa sababu unapozungumzia magari makubwa ni malori kompakta za tani 28, zina uwezo wa kubeba tani 28 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zote mbili zikiongozana ina maana tani 56 zinaweza kubebwa kwa wakati mmoja. Sasa haya yamesaidia sana. Ni waombe tu kwa kweli kwamba sisi tunazo sheria kali za mazingira. Kwa mtu yeyote atakayebainika anatupa takataka hizo kwenye mamifereji au kwenye mamito yetu ambayo inasababisha mito kuziba au mitaro kuziba, basi asitupe, kwa sababu ukitupa sisi tutakuchukulia hatua. Lakini pia masuala ya utawala bora kwa manispaa yetu ya Ilala, tumejitahidi kujenga ofisi za mitaa, kuhakikisha kwamba ofisi za mitaa zinakuwa karibu na wananchi kuweza kusolve matatizo mbalimbali. Lakini pia tumeendelea kujenga ofisi za kata, tumejenga ofisi za kata mpya. Ukienda Bonyokwa pale kuna ofisi ya kata mpya, ukienda Gongo la Mboto kuna ofisi ya kata mpya, ukienda Mzinga kuna ofisi za kata mpya. Maeneo mbalimbali tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi za kata, lakini ofisi za mitaa tumekuwa na zenyewe tunajenga ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma mbalimbali.
Mtazamaji, Manispaa Ilala imefanya mengi. Kongole za dhati kwenu wananchi, wafanyabiashara, watumishi wa umma kwa nafasi zenu mbalimbali ndani ya manispaa hii. Mmefanya kazi kubwa. Msemo ule wa wahenga unaosema asiyeweza kushukuru japo kwa jambo dogo, hata akifanyiwa kubwa hawezi kusema asante. Viva mkurugenzi wa Ilala Jumanne Shauri. Viva serikali ya awamu ya 5 chini ya jemedali Rais Dr. John Magufuli. Hadi wakati mwingine,